Kwa kitambo chini ya mamlaka ya ulimwengu.
Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake.
Usipingane na wenye mamlaka, ukifanya hivyo wamuudhi Mungu. Maana serikali imewekwa na Mungu, hivyo yatupasa kuheshimu vyote. Usipingane na wenye mamlaka, ukifanya hivyo wamuudhi Mungu. Maana serikali imewekwa na Mungu, hivyo yatupasa kuheshimu vyote.
Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake.
Hata Bwana Yesu alidaiwa kodi, naye alilipa bila mashindano. Alimtuma Petro, nenda vua samaki, wakapata kitu wakalipa kodi. Hata Bwana Yesu alidaiwa kodi, naye alilipa bila mashindano. Alimtuma Petro, nenda vua samaki, wakapata kitu wakalipa kodi.
Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake.
Sadaka utoe pia fungu la kumi, hilo ni agizo toka kwake Mungu. Kama wakataa unamwibia Mungu, upate baraka kwenye kazi zako. Sadaka utoe pia fungu la kumi, hilo ni agizo toka kwake Mungu. Kama wakataa unamwibia Mungu, upate baraka kwenye kazi zako.
Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mpe Kaisari yaliyo yake, mpe Bwana Mungu yaliyo yake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi, na wa kanisa akija mpe fungu lake. Mtu wa kodi akija mpeni kodi.